Yes, siku ya jana tumetoka kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kati ya mabingwa watetezi Young Africans waliokuwa wakiwakaribisha dimbani Wanankulukumbi Kagera Sukari katika dimba la Azam Complex Chamazi, na dakika 90 zikitamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 5-0, magoli yakitiwa kimiani na Stephane Aziz Ki, Fiston Mayele pamoja na Bernard Morrison, hivyo kuifanya Young Africans kuendelea kusalia kwenye msimamo ama kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa alama 68 baada ya kucheza michezo 25. Baada ya mchezo ule kumalizika, wachambuzi mbalimbali wameongelea performance ya Young Africans kuelekea derby ya Kariakoo, ambapo tunafahamu kabisa mchezo huu utafanyika siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumbukumbu nzuri, dabi iliyopita wote wakitoshana nguvu kwa kupata goli 1-1, magoli yakitiwa kimiani na Aziz Ki pamoja na Augustine Okrah kwa upande wa Simba Sports Club. NAZARETH UPETE ni miongoni mwa waliozungumzia mchezo huo kwa siku ya jana, ambapo amechambua kile alichokiona kutoka kwenye mchezo huo. NAZARETH UPETE ameanza kwa kusema hivi: mechi ya upande mmoja zaidi wa kwa Yanga kumiliki zaidi mpira na kushambulia kila upande, ila wakikosa magoli. Mpaka dakika ya 17 Yanga walishapiga mashuti 6 yaliyoenda nje, yaani off target. Yanga walianza kushinda mechi kuanzia kwenye dhamira yao. Yanga walishambulia kutokea pembeni, katikati na katikati alipokuwepo Aziz Ki. Pasi nyingi zilipigwa kwenye maeneo sahihi, lakini Mayele na wenzie walikosa umakini kwenye nafasi rahisi na baadaye wakatulia. Kagera walikuwa wanapiga pasi nyingi sahihi kwenye penalty box yao ama kabla ya kuvuka mstari wa katikati, lakini wakisogea mbele walizidiwa na idadi na ubora, walistahili kufungwa. NAZARETH UPETE ameendelea kuzungumza mambo mengi. Kabla sijaendelea kumalizia mambo aliyozungumza mtangazaji huyu kutoka shirika la utangazaji TBC ambaye alijizolea umaarufu mkubwa wakati wa mashindano ya kombe la dunia yaliyofanyika mwaka jana kule nchini Katari. Nikwambie wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umejiunga nasi katika Mtika Sport, asante sana. Subscribe kisha bofya alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa nyingine ambazo tumeshazipakia hapa. Aziz Ki kando ya magoli, lakini hii mechi alipiga pasi nyingi sahihi eneo la mwisho alizozikosa Mayele. Alirudisha ufanisi wake kwa ukubwa na ule mua kreka just top, top shot ndio daraja lake, man of the match. Juma Shabani amerudi kwenye mechi zake. Swala la cross kwake ni rahisi, upande wake ulishambulia sana. He is back. At least Datus Peter alionekana mwepesi kwenye touch zake, japo ilifika kipindi akachoka. Fiston Mayele anafunga magoli magumu kuliko anayokosa. Huwa inatokea sana kwa mastriker wanaopenda kucheza kutokea nyuma, inclusive strikers, badala ya kukaa tu kwenye njia wafunge. Said Kipao amekula 5, lakini kafanya saves kadhaa bora sana. Ni vile mafuriko hayazuii kwa beseni. Napenda uchezaji wa Aucho, jeuri za Nabi zipo kwenye miguu yake, hasa anapohitaji kuutawala mchezo. Ni kama transformer ya Yanga. Niliwatonya juzi kuwa Morrison kwenye hizi siku za mwisho za msimu, muwe naye makini, anapiga hesabu zake za kubaki Yanga. Swala la Yanga kumiliki mpira sio swali tena, wanakosa magoli mengi ila wanapiga sana msako. Kituo kinachofuata ni ubatizo wa moto, ni derby ya Kariakoo. Wasalam, NAZARETH UPETE. Amemaliza hivyo mchambuzi huyu kutoka kituo cha shirika la utangazaji la taifa TBC, ambapo msimu mwaka jana alijizolea umaarufu mkubwa wakati akitangaza kombe la dunia. Kwa performance ya siku ya jana, kama ulishuhudia mpira, Fiston Mayele akiendelea kuandika ubora wake wa kufunga goli lake la 16, lakini Aziz Ki akifikisha magoli 8 na kuwa na miongoni mwa viungo waliofunga magoli mengi Tanzania bara, ikiwemo Bruno Gomes wa Singida Big Stars mwenye magoli 9, Aziz Ki ana goli 8. Lakini Bernard Morrison, picha gani inakujia kuelekea mechi ya derby ya Kariakoo?
kabla ya Yanga kwenda kukutana na Rivers United kule nchini Nigeria kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Mtika Sports, karibu sana na endelea kukaa nasi.